Umeingia katika ndoa, umeingia katika ibada. Haujaingia katika sehemu ya kuja kukata matamanio yako ya muda mfupi ya kimwili. Si tunaelewana vizuri? Umekuja kuingia katika ibada. Na huu utaratibu ndio utaratibu ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliuweka kwa mitume. Walaqad arsalna rusulan min qablik, Qur'ani inasema hakika tumewatuma mitume wote kabla yako wewe, lakini faja'alnahum azwajan wa dhurriya, tukajalia waweze kuoana wakaoa vizuri, wa dhurriya, na wakafanyaje? Na wakazaa wakapata watoto. Maana yake ndoa ndiyo utaratibu uliokuwa sahihi ambao Mwenyezi Mungu ameuchagua kwa ajili ya kuhifadhi jinsia ya mwanadamu na heshima yake katika dunia. Ndio maana Bwana Mtume akasema nikahu sunnati faman raghiba an sunnati falaisa minni, kwamba ndoa ndiyo utaratibu wangu uliowekwa kwa ajili ya kutengeneza heshima ya mwanadamu. Heshima gani? Unakidhi matamanio yako vizuri. Tumefahamiana? Sio kwa wizi wizi wala sio kwa ujanja ujanja. Unakidhi shahawa za mwili wako vizuri, lakini pia inasababisha kuleta ile utulivu wa fikra. Tumefahamiana vizuri? Lakini pia inakuepusha wewe kutokana na maradhi yenye kuambukiza, inakulinda. Tumefahamiana vizuri? Lakini pia inasababisha usije kupata watoto wa mitaani. Tumefahamiana? Lakini inaimarisha afya yako. Tumeelewana? Na faida zingine nyingi. Lakini unatengeneza nasabu yenye kutambulika. Unajua eh? Unatengeneza nasabu yenye kutambulika ambayo baadaye miongoni mwa faida zake unatengeneza warithi wenye kutambulika. Sasa nje ya utaratibu huo, maana yake utatengeneza watu ambao hawawezi kukurithi. Utawanyima watu nasabu zao, unakuwa umewadhulumu. Sawa. Kwa hiyo umeingia katika ibada iliyokuwa kubwa. Ndugu zangu Waislamu, nafikiri kwa haya machache wote tujifunze, wale ambao mmekwisha oa na wale wamekwisha olewa na wale wanaotarajia kuja kuingia katika mambo haya, kwamba ndoa ni mkataba wa kisheria. Tusiishi katika ndoa zetu kikafiri. Tusiishi.